Wawe nani? Mbona ni rahisi sana. Ilitokea tembo mmoja amekufa pale Bulianduru pale. Saa 2 asubuhi gari zingine kutoka Arusha zimeshafika. Saa 2 asubuhi. Mbona hilo ni rahisi sana? Yaani mbona ni rahisi sana kuchukua hatua kali dhidi ya wanyama wakiuawa kuliko binadamu wanapouawa. Saa 2 asubuhi na simu zinapigwa muda wote. Tembo yule alikufa tu asubuhi, tukaamka amekufa pale pale, nadhani ilikuwa Bulianduru kama sikosei. Saa 2 tu, wengine wametoka Arusha, makao makuu ya TANAPA, wameshafika pale. Tembo kafa. Lakini mimi wananchi hawa wengine nazika mwenyewe tu. Maanake kwamba hakuna maaskari walioongezeka toka Mheshimiwa Rais azungumze mwaka jana. Leo mwaka huu nao unataka kuisha. Kwa hiyo hili swala la maskari, kupata maskari wa kituo, hii kituo kinaweza kuwa na maskari wa 12 nadhani, si ndio?
Almost kama 12. Kila chumba kikawa na wawili wawili.
12. Wawili wawili. Ni wawili wawili.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hiki kituo kinahitaji maskari 12. Kwa hiyo tunataka hao maskari 12 wapatikane. Cha kujengea kituo cha kupambana na tembo katika kijiji cha Nganga, tumekujengea Marwiro, tumekujengea wapi? Alafu wananchi wanagaragazwa na tembo kila leo. Vituo vimejengwa milioni 300 zimetumika, halafu tembo wanaendelea kusumbua. Tu ambavyo Wizara ya Maliasili na Utalii isivyojali matatizo ya wananchi. Unajua kabisa kuna doria za ulinzi wa wananchi. Maaskari watakuwa kwenye doria ya kupambana na tembo, kuzuia tembo wasiende kwenye maeneo ya wananchi, wasiende kwenye mashamba ya watu, wasiende kwenye makazi ya watu. Halafu unawachukulia hao watu wa doria sawa tu na nyinyi mlioko maofisini, kwamba hata kama mkiwa kwenye kufunga wa hesabu, sijui hesabu zimefungwa, mtandao sijui umefanya nini, na wenyewe unawachukulia hivyo hivyo tu. Kwa sababu wizara makini, waziri makini, lazima unapojua kwamba tunataka kwenda kufunga mwaka, tuna watu wa doria. Kama ni bajeti ya mafuta inatolewa mapema kabisa kwamba nyinyi katika miezi 3 ijayo, wa 7, wa 8, wa 9, mafuta haya hapa. Kwa hiyo pale zinapofungwa hesabu, mmeshatoa mafuta, wale wa doria, wale wenye shughuli za doria wanaendelea kule. Lakini huo mzaa huo ndio unaotuletea matatizo makubwa. Sasa mimi kweli nimeona doria zimesimama mwezi huo wa 7, mwezi wa 8, wa 9. Mimi nimeshaidhinisha kwamba bwana milioni 5 zinunue mafuta. Nimenunua mafuta ya milioni 5. Kwa hiyo katika mafuta ya milioni 5 niliyonunua, haya ni kwa ajili ya dharura tu, kwamba pale TAWA wanaposikia mheshimiwa, sisi hatuna mafuta, lakini kuna tembo tumeambiwa wananchi twende tukawasaidie, unakunywa mafuta mara moja unaondoka mpaka yatakapoisha, na yako standby kwa ajili ya shughuli hiyo tu ya wananchi. Mwaka jana milioni 6 tena nikafanya mpaka na polisi, kwa sababu na wenyewe wakati mwingine wanasaidia. Inapotokea kwamba kuna tukio la wanyama wakali, wanyweshe tu mafuta waondoke. Kwa hiyo nikalipia kabisa mimi kwenye kituo kwamba milioni 6 hizi hapa, ili wananchi wangu wakipata changamoto yoyote inayohusiana na tembo wanywe mafuta na kuondoka. Nimefanya hivyo. Na mwaka huu wamekiri nyinyi wenyewe hapa, wamewambia kwamba katika mafuta hayo niliyonunua ya milioni 5 ya mwaka huu wamechukua mafuta ya milioni 2 na kitu katika kipindi hicho cha miezi 3. Hivi sasa tutaanza tu kusema oh, vifungu vimefungwa. Mbunge anazungumzia vifungu, wizara inazungumzia vifungu, TAWA wanazungumzia vifungu. Sasa wewe TAWA unajua kabisa uko kwenye doria za wananchi, unashindwaje kuandaa taarifa nzuri kabla ya mwaka? Kwenye mwezi wa 5 tu pale unanyofoa zile, unaziweka kwenye maeneo kuhakikisha kwamba hawa watu wako watakuwa na mafuta katika hiyo miezi 3 ambayo wewe huna mafuta. Kwa nini mwananchi awe na madai ya kulipa fidia ya kifuta machozi, ya kifuta jasho ya miaka 5? Halafu bunge linakaa, wawakilishi wananchi wanaopitisha bajeti wanakaa kila mwaka kupitisha bajeti, halafu wanaona hayo madai ya wananchi hayana maana. Ndio hotuba yangu ilivyokuwa, mtaisoma mtaiona. Imeainisha mambo mengi.
Na hayo nitaendelea kuitaka serikali ituambie kwa nchi nzima wameuawa wananchi wangapi na wanyama wakali, imeuawa mifugo mingapi, mashamba mangapi yameharibiwa, yana tani ngapi, yana thamani gani ya fedha, fedha zilizolipwa ni shilingi ngapi katika kwa miaka 5, na sasa hivi tunadaiwa shilingi ngapi, sababu za kutokulipa ni nini mpaka leo? Sababu ni kwamba hatuna hela. Hizo zingine hela tunazofanyia hizo shughuli zingine tunazitoa wapi? Ziche zikosekane hela za kulipa wananchi. Mwananchi ameuawa kabisa, wala sio kujeruhiwa, alafu hela ya kumlipa fidia, tena fidia ndogo, wala si kifuta machozi, actually sio fidia kwa mwananchi aliyeuawa, kifuta machozi. Yaani hata hela ya kulipa kifuta machozi inakosekana. Sasa hayo lazima tutaendelea kuidemand, kwa sababu niliyauliza waziri ya kujibu, tutaendelea kuuliza. Na saa nyingine wananchi mnavyotuona tunakuwa wakali sana kule serikalini, ndio haya. Sasa mtu mwingine anajitokeza anasema Mpina naye anakuwa mkali sana. Wewe unataka nicheke, wananchi wanauawa, alafu mimi mbunge niende nikachekelee kule? Yaani wananchi wako leo wamezika hapa, kesho wanazika pale, alafu naenda mbunge kule kwenda kuchekelea, kwenda kumsifia huyo waziri kwamba anaupiga mwingi. Waziri ambaye ameachia wananchi mazao yameliwa, watoto wanauawa wakiwa wanaenda shuleni, halafu mimi niende nikamsifie? Ndiyo furaha ya watu wengi kusifia? Hapana, hatuwezi kuwa wanafiki hivyo. Mimi nimechaguliwa na wananchi hawa maskini wanaokanyagwa na tembo hawa. Ameenda pale kabisa, ameenda kabisa saa 11 kwenda kushika siti, apige kura mchague Mpina. Halafu Mpina anaenda kupiga soga bungeni na kusifia watu. Watu wazembe wasiofanya kazi, mimi ni wewe wakala wao wa kuwasifia bungeni. Siwezi kufanya huo unafiki. Kwa gharama yoyote ile siwezi kufanya mimi unafiki huo.
Hii ni STV.